Afu haya maswala tutayaongea yataisha. Ile siku ambayo nimeondoka tu kwanza pale nyumbani, siku ya pili yake yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya ushirikina, kumbe naye mle kwa sababu aliungana wote pamoja na mama mkwe.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yeye anafanyia ushirikina huku, mama mkwe anafanyia ushirikina huku.
Mm.
Ndani ya siku mbili tatu nikasikia kwamba yule dada yuko mle ndani.
Yule mdada yule.
Ehe.
Aha. Yule ambaye alikuwa haji kwa mtoto wako.
Mke mwenzangu sasa ambaye sasa ndio ambaye alikuwa ana, nikaambiwa mbona mwenzio tunamuona hapa, yule mke mwenzio tunamuona hapa yukoje?
Yeah. Mhm.
Akanielekeza yuko hivi na hivi hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Nikasema sawa. Mimi ikabidi tu nimpigie mama mkwe simu, nikamwambia mama, kwa hiyo kilichowaleta ni kwamba mmekuja kumuondoa mwanamke na kumuingiza mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Mama mkwe alinijibu kwamba mimi sina ninachokijua chochote, mwenye maamuzi hayo yote ni mume wenu, mimi ni mpokeaji tu, nimeambiwa kuna mtu anakuja, nimempokea.
Mhm. Mm. Yeah.
Nikaambia sawa mama, asante.
Mm.
Nikakata simu.
Mm.
Nimekata simu, yule dada namba yangu alichukua kwa mwanaume, akawa ananipigia simu.
Okay.
Akipiga simu ananiwekea mwimbo ule wa Bahati Bukuku.
Bahati Bukuku.
Mimi ni mke mwenzio, kama hutaki potezea.
Ah.
Ndo umeingia umetoka toka tu kipindi kile.
Anarusha kijembe message.
Masa mimi napokea, naona namba ni ngeni, napokea.
Mm.
Nikipokea nasikia ule mwimbo. Mimi ni aongei, ameweka ule mwimbo ule.
Haongei au anaongea kwanza? Mm. Eh.
Mwishoni mimi mke mwenzio kama hutaki potezea.
Eh.
Nilikuwa naumia, nalia.
Eh. Mm.
Kwa nini nafanyiwa hivi lakini?
Yeah.
Afu hapo mimi ndo na watoto. Mwanaume umwambii kitu, hasikii.
Mm.
Basi pale wadogo zangu wananiplease, usilie dada, mapito tu hayo, vumilia.
Mm.
Kuna mdogo wangu mwingine nipo naye pale, naye mkubwa mkubwa naye alikuwa ananiplease sana, hamna, vumilia.
Mm. Mm.
Basi akawa naenda maisha hayo, akaenda hivyo, ikafika kipindi ndio hicho alipokuja kufiwa, ndo akanipigia simu, njoo basi tuyaongee hayo mambo yataisha.
Yeah. Yeah, yeah.
We beba kila kitu huko, nguo za watoto zote beba, we njoo. Mimi nikatoka kule nikaenda mpaka kijijini kwao tena kule.
Yeah.
Kufika kule, kwanza kabla sijatoka kule nikamuuliza, sio nakuja huko tena tunaanza tunakutana na huyo mwenzangu huko, mimi sitaki purukushani zile ambazo kwa zinaendelea endelea.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nahitaji amani, mimi na watoto, unajua mimi naumia kwa kiasi gani?
Mm.
Afu nanyonyesha.
Yeah, yeah.
Mimi naomba hayo mambo yaende yaishe, ifikie kipindi tu yaishe.
Mm.
Usiwe na wasiwasi, wewe njoo tu yataisha.
Yeah.
Kaambia sawa. Mimi ninafika pale kijijini,
Mm.
nimeingia na gari saa 11.
Mm.
Ndio nimepokelewa, mizigo imeingizwa ndani.
Mm.
Kwa sababu msiba ulikuwepo kule kwa baba mkwe.
Okay.
Saa 12 anaingia mwenzangu.
Saa 12.
Na anashuka kwenye treni.
Mmepishana lisali moja. Okay.
Na anashuka kwenye treni.
Mm.
Mwanaume ananiita ananiambia, oh, naomba usifanye fujo aina yoyote. Mimi nilikuwa sijui kama mwenzio anakuja.
Mm.
Kwa hiyo naomba tu uwe tu mvumilivu, haya mambo yataongeleka yataisha.
Yeah.
Nikamwambia lakini si nilikwambia kwamba mimi sihitaji hicho kitu. Kwa nini umefanya hivyo?
Mm. Yeah.
Oh, naye anakuja kwa sababu naye nishazaa naye ndo anakuja.
Mm.
Nikamwambia anakuja ndio ulishazaa naye, lakini mtoto si alishafika.
Yeah, yeah.
Yeye alichokifuata ni kitu gani?
Mm.
Hamna, we naomba tu utulie. Nikamwambia sawa.
Mm.
Nimefika pale sasa, mama mkwe wangu anashindwa awe upande gani?
Okay.
Awe upande wa huyu mwenzangu au upande wa kwangu mimi.
Yeah.
Mimi sasa huku uzuri katika familia ya mwanaume sio kwamba wote wanaweza kukuchukia.
Yeah.
Kuna wengine watakupenda.
Yeah.
Nimefika pale, hao wengine marafiki zangu wengine wa upande wa mama mkubwa walinipokea vizuri. Yaani ndio kwanza wenyewe ndio kwa wananiletea kwamba Sofia, unahitaji jina.
Mm.
Nanilia. Hebu kaa hapa, tulia, tulia na watoto hapa.
Mm.
Nikaa nimekaa na tulia, niambia usiwaze, wewe hebu tulia, angalia kilichokuleta hapa ni kitu gani.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Basi nikaa nimetulia, lakini nikajikuta kama moyo yaani nashindwa kuhimili ile hali ya pale.
Yeah, yeah. Mm.
Mimi ilibidi tu nikamwita baadaye mwanaume nikamwambia, mimi naomba ndio nimeingia leo, lakini naomba tu mimi niondoke na gari la asubuhi linaloondoka.
Mm. Mm.
So ameshazika, nimefika ameshazika, basi mimi naomba tu niondoke na gari la asubuhi. Akaniambia kwa nini unaondoka wakati bado hatujanyanyua tatu? Nikamwambia mimi siwezi kwa sababu tulichokuwa tumeongea kimekuja kuwa tofauti.
Na mimi hali siwezi.
Mm.
Naomba niondoke.
Uondoke. Mhm.
Ikabidi awaite mama zake pale, shangazi zake, kaka zake, ikabidi kikalishwe kikao.
Mm. Yeah.
Ilivyokalishwa kikao pale,
Mm.
wakaomba pale, wakasema hapana, usiondoke, itakuwa inaonyesha picha sio nzuri, afu na umati wa watu uliokuwepo hapa, moja kwa moja unajulikanika kwamba wewe ulikuwa ni mwanamke wake na ni mke wake, mmezaa, huyu kaja kuingilia katikati.
Yeah.
Kwa hiyo hebu tunaomba tu uvumilie, utupe pia heshima sisi.
Mm. Okay.
Lakini ile wananiambia nivumilie, naumia.
Okay.
Basi nikavumilia kweli, zile baada ya siku ngapi zile, mimi nikaondoka zangu, ikaongeleka pale, mwafaka ukufikia, mimi nikaondoka zangu kurudi, nikaenda Morogoro, sikurudi tena Dodoma.
Mm. Yeah.
Ndio hapo tuka tumevunja mkataba wa mausi wa ile maisha ya mume na mke kihivyo.
Mm.
Kwa mimi nikaa nyumbani na watoto, japo watoto ndio walikuwa wanasumbuliwa na zile nyama za pua.
Mm.
Watoto walikuwa wananisumbua sana. Ilifika kipindi tu mimi ikabidi nifunge safari tena kwenda mpaka kule mkoani.
Mm.
Nikamwambia mimi nimekuja kwa sababu kila nikikwambia kwamba kuhusu swala la mtoto, watoto hali hii na wanatakiwa dawa, unisikii wala unielewi, unaona cha muhimu ni wewe mwanamke wako.
Mm. Yeah.
Ila mimi nachoomba kitu kimoja, hawa ni watoto wa kwetu wote.
Mm.
Kwa sababu sikufikia kwake, nilifikia moja kwa moja kwa mama mkwe ambaye ndio mume wake alikuwa amefariki.
Yeah, okay.
Nimefikia hapo.
Mm.
Nikamwambia kwa sababu watoto ni wa kwetu sote. Hawa watoto mimi wakija wakipata tatizo, wakifa mikononi kwangu, utaniona mimi ni mzembe.
Mm. Mm.
Ni mzembe kwa sababu gani? Mimi kwa sasa hivi sina hela kusema kuwanunulia watoto dawa hizo wanazostahili kutumia. Wewe baba unafanya kazi, unajiweza.
Yeah. Mm.
Naomba tu mimi kwa moyo mweupe na kukabidhi tu watoto wachukue.
Mm. Okay.
Watunze wewe, japo walikuwa ni bado wadogo.
Mm.
Yaani nilifanya vile japo ninaumia.
Yeah, okay.
Sio kwamba nilikuwa siwapendi wanangu, nilikuwa nawapenda sana.
Sawa sawa.
Lakini ilinibidi nifanye hivyo kutokana na hali ya watoto waliokuwa nayo. Ni wote walikuwa na zile nyama za pua.
Yeah.
Imefikia kipindi watoto wanabana, wanashindwa kupumua. Wewe ukiwadondoshea, ukiwapa zile dawa, ukiwadondoshea kwenye pua ndo pua zile zinaachia.
Okay. Mm.
Sasa na zile dawa zilikuwa zina gharama na kila wiki inabidi ununue dawa kila wiki.
Okay.
Mwanaume ukimwambia hakuelewi.
Mm.
Akaniambia basi subiria kwanza, nikamwambia nisubirie, sawa nitasubiria, ila ninachoomba, najua mwenyewe huwezi kukaa na hawa watoto. Ninachoomba ni mimi nimesharuhusu kwa sababu yule mwanamke nishamuona kule.
Yeah.
Mpigie tu huyo mwanamke wako simu aje, muishi pamoja, mchukue watoto.
Mm. Mm.
Kweli unaniruhusu? Nikamwambia mimi nimeamua kuruhusu.
Mm.
Akampigia kweli yule mwanamke simu, akamtumia nauli, yule mwanamke kaja.
Mm.
Wakachukua watoto, wakawa wanakaa nao, mimi nikaondoka, nikaanza maisha yangu mengine.
Okay.
Nilipoanza maisha yangu ikabidi nirudi Dar es Salaam huko, niliporudi Dar es Salaam kuhangaika hangaika huku na huku tena nikaja nikakutana na mwanaume mwingine.
Mm.
Yule mwanaume nimekaa naye katika tulivyokuwa tunaishi naye, kumbe naye mwenzangu, yani nilikuwa nimekutana na mitihani ya kukutana na watu wanaopenda sana mambo ya kishirikina.
Okay.
Japokuwa nilikuwa najitahidi sana kukwepa, lakini nilikuwa naendelea
Mahusiano mengine.
nikaa nimeingia tena kwenye mahusiano mengine.
Mm.
Na hayo mahusiano nayo ni yalikuwa hivyo hivyo, naye mtu alikuwa naye anapenda sana mambo ya kishirikina.
Okay.
Lakini yule mpenda kwake mambo ya kishirikina sio kwamba mimi alishawahi kuniambia kwamba twende kwa mganga au kuna hivi, hapana.
Yeah.
Yeye mwenyewe kama yeye anafanya mambo yake ya kishirikina kimya kimya.
Mm. Mm.
Nilipokutana na yule mtu
Yeah.
tuko tunaishi pamoja, lakini wakati tuko pamoja tunaishi pasipo kujua mimi mwenyewe.
Yeah. Mm. Mm.
Kumbe waliombana namba za simu Facebook na yule mwanamke wa yule mwanaume wangu wa kwanza, baba mtoto wangu yule ambaye nilikuwa tumeshaachana naye, yani ambaye alikuja kuingia kwenye ndoa, ambapo nilikuja nimwambie kwamba mpige nanilie muite mwanamke wako ukae na wachukue watoto ishi nao.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa kumbe waliombana huko namba kwenye Facebook wakapeana namba.
Mm.
Kwa wakawa wanawasiliana
Kati ya mwanaume na yule mwanamke, okay.
na yule mwanamke. Wakawa wanawasiliana.
Mm.
Katika mawasiliano kumbe yani inavyoonekana kwamba yule mwanamke
Mm. Mm.
Mpaka anakuja kuingia kwenye maisha ya yule mwanaume, alikuwa anahangaika sana kwa waganga.
Yeah. Yule mwanamke.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo pia naye alifanya juhudi kubwa pia mimi kunitoa
Ah, sawa.
na kufanya vile, na sio kwamba alikuwa ana nia na lengo la mimi niendelee kuishi hivi hivi, yani kwa sababu kwa mambo ya kishirikina pengine aliyoyafanya na mpaka kuhusu na haya malazi pia yeye alikuwa anahusika ndani yake kwa namna moja au nyingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo alipokuwa anawasiliana na huyu, kwa hiyo
Mm.
yani wakiojiana sasa sana, mwanamke akawa anamchota mwanaume ili apate kujua details zangu za maisha zinaendelea vipi.
Ah, yeah, sawa sawa.
No. Sasa kutokana na mimi haya malazi yalikuwa ameshashamili sana, ilifika kipindi nikawa nimemwambia mwenzangu kwamba mimi naomba, kwa sababu tumezunguka, kwa sababu nilipokuwa naye nimehangaika naye mahospitalini sana kwenye vipimo, mpaka wameniskani ngozi, wakawa wamechukua ngozi kupima, kwenda kuotisha vijidudu hospitalini, kila kitu, lakini hakuna ugonjwa wote ulioonekanika.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nikawa nimemwambia bwana, kutokana na hali hii, mimi naomba tu basi nianze kuhudhuria kwenye makanisa ya kiroho.
Okay.
Nilipomwambia hivyo alikataa.
Mm.
Tena ulikuwa ugomvi mkubwa, kwa sababu kulikuwa kanisa liko jirani pale.
Okay.
Nikasema ngoja niende basi kwenye hilo kanisa hapo jirani, nianze kwenda kwenye maombi, labda kama ni nguvu za giza nitajua.
Mm. Yeah. Okay.
Alikuwa mkali, alinikatalia kata kata, aliniambia mimi acha tu nitahangaika na mimi na wewe hospitali.
Mm.
Na kule hospitalini tumetupa hela nyingi sana sana, lakini ugonjwa au sikufanikiwa, yani sikufanikiwa kutibu kwa madawa ya hospitalini.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Tumeenda sasa huko wenyewe, wakati wanaendelea kuwasiliana. Sasa wakati niko na huyu, kuna vitu ambavyo mwenzangu alikuwa anaviongea ambavyo nilikuwa najaribu mbona wanaongea hivi vitu anavipata wapi?
Yeah. Mm.
Mimi kipindi hicho kabla sijafanyaje sijajua kwamba ana mawasiliano na yule mwanamke kule.
Yeah. Okay. Okay.
Utakuta tukigombana kidogo kasikia, wewe si unajifanya unampenda sana yule mwanaume, tutaona hatima yako.
Mm. Okay.
Yule kule yule mwanamke anamwambia kwamba huyo mwanamke anampenda sana huyo mwanaume huku, kwa sababu anajua yeye kaingia kishirikina, kwa hiyo mwanaume ana mapenzi naye kwa ajili ya madawa tu.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo hana yale mapenzi ya nini ya kutoka moyoni.
Yeah.
Kwa hata huko wanavyogombana naona labda kuna mida labda mwanaume nini anaziuka, labda anaongea kuhusu mimi.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Mm.
Sasa huyu naye mimi nikigombana naye kidogo analetea habari za kule. Sasa kajiuliza hii inakueje hapa?
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Nikaja nikawa nafuatilia taratibu taratibu ili nijue kuna kitu gani.
Yeah.
Kuna siku, kwa sababu namba za yule mwanamke mimi nilikuwa nazo kwenye simu yangu.
Mm.
Kuna siku nikaja nikaziona zile namba kwenye simu ya mume wangu ya mahusiano mengine.
Okay, okay.
Nikamuuliza kwani vipi hizi namba mbona unazo huku za yule mwanamke kule?
Mm.
Kwani nikiwa nazo vibaya? Nikamwambia sio vibaya, ila nimeshangaa wewe unazo.
Mm. Mm.
Akaniambia yes, nawasilianaga naye tu kwa ajili ya watoto na mimi naulizia hali za watoto.
Okay.
Nikamwambia mbona mimi unipage habari za watoto kama wewe unawasiliana naye kwa ajili ya habari ya watoto?
Yeah.
Akaniambia wewe jua hivyo kwamba mimi nawasiliana naye kwa ajili ya watoto.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Ambao sio wake.
Ehe.
Okay.
Sasa toka nilipoingia kwenye mahusiano, lakini nao ugomvi ndio ulikuwepo ni yaani huyu katika mwanaume ambaye alikuwa anagombana naye sana ni huyu.
Ah, ni huyo.
Nilikuwa nimeingia naye mahusiano.
Mm.
Tulikuwa tunagombana sana tangu mwanzo wa mahusiano.
Mm.
Kwa sababu nilivyoingia sikuchukua muda mrefu sana, nikawa nimebeba ujauzito.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunagombana mara kwa mara, mara kwa mara tunagombana sana. Tunapogombana, lakini mwenzangu kauli anazozitoa vile.
Mm.
Wewe, yani wewe najua kabisa akili zako zote ziko kwa yule mwanaume.
Okay.
Na kule kwa wale wanaume kwa ajili ya wale watoto. Sasa kitakachoendelea mbele, wale watoto kama wataishi utaona. Yaani nyinyi wote nishawajua kwamba ninyi ni wepesi kiasi gani, yaani nyinyi ni wepesi kama tishu. Mkiwatia tu kwenye maji mnayayuka.
Mwanaume huyo.
Mwanaume sasa, hii kauli mbona anaongea kauli mimi sizielewi hizi.
Yeah.
Anaongea kauli gani?
Mhm.
Watu kigombana, yaani wewe huna lolote, yaani wewe ni mwepesi sana kwangu. Yaani wewe nikiamua muda wote nakufanyia kitu chochote ninachokitaka mimi.
Okay.
Yaani kauli zake nikasi basi nikaa ni kwenye maisha hivyo, kwenye mahusiano, yaani tumeenda hivyo maisha hivyo, mwenzangu akiaga mara naenda Morogoro, Morogoro kuna sehemu moja inaitwa Dutumbi, kumbe anaenda kwa mganga wake huko.
Mm.
Anaenda kwa mganga wake anafanya vitu vya ajabu, kumbe wanawasiliana. Yule anawasiliana na huyu kwa kinanilia, huyu anaenda kufanya mambo yake.
Ah, sawa.
Kumbe wote wanazidi kuniangamiza. Yule mwanamke ananiangamiza, mwanaume niliona ndani ananiangamiza.
Mhm. Sawa.
Ugomvi ndani hauishi, malazi malazi ajabu ajabu ndani hayaishi, mwanaume ndio hivyo ni yaani ndani hatujaliani hivyo.
Yeah.
Nimevumilia mpaka ndani ya miaka 6 niko na huyo mwanaume.
Mm.
Mpaka mtoto kasogea sogea mpaka afika miaka 3.
Mm.
Alifika miaka 3, yaani sasa imeshafikia kipindi sasa nimesema na mimi basi.
Mm.
Kama kuishi na mwanaume ni lazima, mimi naona kwangu sio lazima sasa hizi.
Okay.
Ngoja niache tu niangalie maisha mengine.
Yeah.
Na kabla hapo wakati tunagombana gombana sana, kuna nilikuwa nachezaga mchezo.
Mm. Mm.
Kuna hela nikaga nimeipata kama 200,000 hivi.
Mm.
Siku tumegombana sana. Mimi nikashikwa na hasira, ikabidi niondoke.
Okay.
Kuna rafiki yangu mmoja nikampigia simu, yuko Morogoro naye.
Yeah.
Nikamwambia, "Mimi naomba nielekeze, nataka niende kwa mganga. Kuna hii hali ya haya malazi malazi yanayonitokea sielewi, nataka hebu nikajiangalia inakueje."
Yeah.
Sasa hapo mimi imani ya kimungu tena yani siko nayo sana kivile.
Okay.
Akanielekeza nikaenda huko Makambako ndani ndani huko.
Mm.
Nilipofika huko Makambako, nikafikia kwa mganga.
Yeah.
Nilipofika kwa mganga,
Mm.
nikaanza kutibiwa pale.
Yeah.
Lakini akaniambia mbona kuna mtu unakaa naye ndani ambaye ni mtu ambaye ni adui yako na anataka kukuangamiza?
Okay.
Nikaambia kivipi? Waganga wana tabia sijui wana kioo.
Yeah.
Wanakuambia kwenda kwa kupiga ramli kwenye kioo.
Mm.
Nikapewa hiyo dawa nikanywa, nikapigishwa ile ramli.
Mm.
Sasa nikaa naona vituko vile anavyofanya mume wangu, anavyoenda kwa waganga huko, mambo anayoyafanya.
Mm.
Huko polini huko kabeba midawa na nuizia mambo ya ajabu kwamba yani mimi nipate matatizo kiasi gani, maisha yangu yote pia nisifanikiwe, mimi niwe hivyo hivyo, anamwaga madawa na asikubaliwe na mwanaume yoyote, watu wote wamchukie.
Mm.
Yaani mimi nilifikia kipindi mpaka ndugu zangu walikuwa wananichukia.
Ah, okay.
Yaani mpaka mamangu mzazi alikuwa ananichukia.
Mm.
Alikuwa hataki hata kuniona.
Okay.
Haya malazi niliyopata.
Mm.
Yaani zaidi ya huyu mwanaume, japokuwa ndio anafanya kufanya mambo ya kishirikina na anaenda kunifanyia, yaani zaidi ya huyu mwanaume kuhangaika naye hospitalini, hajatokea ndugu yangu aina yoyote kusema kwamba kaniunga mkono kuhusu haya malazi kwamba tuhangaike tumtibie huyu.
Mm. Yeah.
Ndio kwanza hadi mamangu mwenyewe alikuwa ananiambia nimeathirika.
Ah.
Ya, ukishaathirika huyo kahangaika hangaika huko mjini, kaathirika.
Mm.
Yaani ndugu wote wakawa wamenichukia, yani niko kama mpweke.
Mm.
Sina ndugu wa kusema kwamba nipata tatizo nikimbilie kwa ndugu yangu huyu.
Yeah.
Yaani hakuna ndugu yangu aina yoyote nilikuwa nasema kwamba anaweza kunisaidia.
Mm.
Yote hao ni wanaume ambao nilikuwa nao waliokuwa wanaendelea kunichafua kwa waganga, wanaenda kufanya madawa huko ili nichukiwe na kila mtu.
Yeah. Okay.
Kwani mimi nikaa na maisha yale ya kutangatanga tu, yani maisha yangu yani ili mradi tu, yani nipo tu, yani mradi tu napumua, lakini maisha yangu yalikuwa hayaeleweki kabisa.
Yeah.
Basi nimeenda nilikuwa naangalia yale matukio anayoyafanya mume wangu pale, ndo napiga ramli ana kweli ndo mume wangu anafanya vitu kama hivyo, anifanyia vitu kama hivyo.
Mm. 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 Mm.
Basi nilipomaliza kutibiwa pale, nikapewa dawa, nikaoshwa oshwa, sijui akaniogesha, sijui yakachinjwa makafara ya kuku, sijui nikaoshwa madamu ya kuku.
Mm.
Yaani mambo ya ajabu ajabu tu nikafanyiwa kule, nikachanjwa chanjwa kwa imani na mimi tena za kinanilia kigiza tena, nikasema hapa nishapona, labda ngoja nirudi.
Yeah. Yeah.
Lakini upande mwingine nilivyorudi nikaona kama hii hali yale malazi malazi yakaanza kutoweka toweka, japokuwa ile sio sana, yani yakawa yanapona yanapungua.
Yeah. Yanapungua. Mm.
Nilivyorudi tena nikarudi kwa huyo mwanaume wangu huyu ambaye ndio nimeona kule anafanya vitu vya ajabu.
Yeah.
Karudi pale kwa sababu pale mimi niliondoka na bado kulikuwa bado kuna mtoto na alikuwa bado mdogo.
Yeah. Mm.
Sasa ngoja tu niendelee kuvumilia mtoto azidi kusogea.
Okay.
Kaenda pale nikaomba msamaha, akaniambia ulienda kwa mwanaume sijui nini. Nikamwambia hapana, mimi sikuenda kwa mwanaume.
Mm.
Mimi naenda kujitibia. Mimi kila siku nikwambia kwamba haya madude yananikera, ulikuwa unielewi, lakini mimi naenda kujitibia kuhusu maradhi yangu.
Yeah.
Nikaa nimerudi pale, japo ndio hivyo, yeye imani yake ya kusema kwamba mimi nilikuwa ananilia, alikuwa hana, yeye alikuwa anajua kwamba mimi nilikuwa kwa mwanaume.
Okay.
Ila kwa upande mwingine pia yule mwenzie kutokana na waganga wake wanaoenda, naona naye alimwambia sijui kwamba huku mimi katika kuangalia kwangu nimeona hivi na hivi na hivi.
Okay.
Sababu ni wao kwake una kazi ya kuwapigia waganga zao simu kila siku.
Ah, kuulizia kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Yeah.
Basi nikarudi kwa yule mwanaume, tukawa tunaendelea kuishi kwa hivyo, mfarakano ndio hivyo hivyo, mfarakano mfarakano. Ikafikia kipindi sasa mtoto kashafika ile miaka 3.
Mm. Mm.
Niliondoka kwanza nikaenda Dodoma tena.
Mm. Mm.
Nimeenda Dodoma nimekaa, akanipigia simu, naomba urudi. Nikarudi.
Okay.
Nilivyorudi tukakaa vizuri tu kama mwezi.
Mm.
Hali ya ugomvi ikarudi tena. Nilivyorudi mimi nikaamua kufanyaje? Kuondoka, kwa sababu yani alikuwa anatafuta ile nini gia kumnyang'anya yule mtoto.
Okay.
Akaniambia kwamba, nikamwambia basi kwa sababu umetokea hivi basi ngoja mimi nikapumzike nyumbani.
Mm.
Akaniambia sawa basi kapumzike kwanza afu utarudi baadaye.
Mm.
Kumbe alikuwa na nia yake kwamba nikapumzike, kumbe ndio vile tunaachana moja kwa moja. Na mimi nikasema vyovyote itakavyokuwa hivyo hivyo, kwa sababu ishafikia kipindi mpaka akili imechoka.
Okay.
Ndio nilipoondoka, niliporudi nyumbani nimekaa, ndo ugomvi kwenye simu kwa unaendelea. Kufika kule mimi nako kule nako kuhangaika, labda nirudishe amani, labda nifanyeje, mwenzangu urudi, mtoto bado mdogo yule, tuendelee kumlea.
Yeah.
Na mimi nikaanza kuhangaika kule tena kwa waganga.
Mm.
Nikahangaika kwa waganga, ikafikia hatua mpaka nikampa ilizi na waganga, nikamezeshwa ilizi.
Mm.
Ili wanakuambia kwa ajili ya nini, sijui ya kauli, sijui nitakachokizungumza, sijui mwanaume ananisikia.
Yeah.
Ehe, ili mahusiano yarudi, kama mwanaume ule ukali aliokuwa nao upungue.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikawa nimepewa ilizi nikameza kwa kipindi kile.
Mm.
Japokuwa nilimeza ile ilizi, lakini hali haikurudi kuwa sawa.
Kwa hiyo hakuna ambacho kilifanyika.
Hakuna kilichofanikiwa na wala hata kwa mwanaume ile sikurudi. Kwa hiyo nikawa nimekaa kule, kaendelea hivyo, nikaja tena nikarudi Dar es Salaam.
Mm.
Nilivyorudi Dar es Salaam nikawa nakuja, nikawa naenda namwangalia mtoto. Narudi kwa sababu nilifikia kwa mama, kwa rafiki yangu naye tulikuwa naye Morogoro.
Yeah.
Nikawa nakaa naye pale.
Mm.
Nilifikia pale, tukawa nakaa pale kwa rafiki yangu, siku nikinanilia naenda namwangalia mtoto narudi huko. Naenda namwangalia mtoto narudi.
Mm. Yeah.
Sasa nikaja tena nikaingia kwenye mahusiano tena mengine. Hiyo miaka 6 ishapita, hiyo nimeshaachana na yule.
Okay. Okay, okay.
Nikaingia kwenye mahusiano mengine mwaka juzi, kipindi kile cha corona.
Mm. Okay.
Nikaingia kwenye mahusiano mengine tena.
Yeah.
Baada ya kuingia kwenye mahusiano nilikutana na kaka mmoja, ni mfanyabiashara mkubwa tu.
Mm.
Ana maduka yake makubwa.
Yeah.
Na alikuwa na jumba kubwa, hilo jumba anakaaga mwenyewe, jumba kubwa.
Okay.
Lakini ile nyumba anakaaga mwenyewe, na akaage na mwanamke, mwanamke atakaa naye kwa muda mfupi atamfukuza.
Mm.
Atakaa naye kwa muda mfupi atamfukuza.
Yeah, yeah.
Sasa kipindi kile cha corona tukaanza mahusiano, akaniambia naomba tuje tukae pamoja, tutengeneze maisha.
Yeah.
Kama tutafikia mwafaka, tuangalie maisha mengine kama tutafunga ndoa au vipi, naye ni Muislamu.
Okay.
Tukawa tunaishi pamoja, tumeishi pamoja.
Mm.
Kumbe na yeye alikuwa na mambo yake.
Okay.
Lakini kwenye ile nyumba tulikuwa tunakaa, kwanza mwanaume alikuwa ni mlevi sana, ni mlevi, ni mlevi.
Mm. Okay.
Tulikuwa tumekaa kwenye ile nyumba, kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona viko tofauti tofauti.
Yeah.
Kwanza kwenye mazingira ya pale, yeye mwenyewe akaniambia ni kuwa makini sana mazingira.
Yeah.
Unaona nyumba ile pale, ile nyumba pale, yule mama ni mchawi sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Kwa kuwa makini sana.
Mhm. Mm.
Mi na kawaida mioga nikiwa nyumbani hapo oga sitoki kwenda sehemu yoyote, labda nimetoka kwenda labda ni gengeni, sokoni, basi nimemaliza. Mimi mazingira ni hapo hapo nyumbani, sijui kwenda kwenye nyumba ya mtu aina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nakaa na mazingira yale. Yule mama akipita ananiambia unamwona yule mama, yule mama ni mchawi sana yule.
Mm.
Nikamwambia sawa, usitengeneze mazoea ya mtu yoyote hapa. Nikamwambia sawa.
Kaa naye mbali.
Kaa naye mbali.
Okay.
Nikamwambia sawa. Kwani mimi nishaambiwa hivi. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine mtu anakuambia afu vingine unabidi kuvichunguza.
Yeah, yeah.
Ni kweli yule mama ndio ana mambo ya kishirikina, ni kweli kwa anaonekana. Lakini kwa upande wake yeye naye pia alikuwa na mambo yake.
Mm. Okay.
Kumbe alikuwa anaenda huko naye alikuwa anatafuta jinsi ya kunitoa kafara.
Awe mwanaume. Okay.
Ili anitoe kafara kwa ajili ya biashara zake.
Hilo ulijuaje?
Hilo nilijua baada ya kukaa kama miezi 3 nilianza kuumwa.
Mm. Okay.
Ile naumwa afu namwambia mwenzangu hana habari.
Mm.
Anaweza naondoka anaenda kukaa huko wiki nzima.
Yeah.
Arudi nyumbani.
Mhm.
Yeye anaweza akaondoka hata na 500,000 akaenda kumaliza baa
Mm.
na wenzake. Ukimwambia huku nyumbani najisikia vibaya, naumwa hivi na hivi. Na unaumwa nini kila siku naumwa eh?
Mm. Mm.
Unaumwa nini? Hebu kaa hapo tulia. Kifika kipindi kuna simu yangu iliharibika, nikamwambia basi naomba nipelekee simu yangu kwa fundi nitengenezee.
Yeah.
Unataka simu ya nini? Mawasiliano mimi si kama hivi nikienda huko nitakaa siku zozote hizo mimi nitarudi, wasiwasi wako nini?
Mm.
Basi mimi nikajibana bana hela yangu, yani ilikuwa kwanza hataki nijishughulishe na kitu chochote kile. Yani nikiwa nyumbani hapo hapo nyumbani.
Uwe mama wa nyumbani.
Ehe.
Mm.
Basi ile nikana bana bana hela yangu ya mahitaji yanayonipa ile, nikaenda nikaitengeneza simu yangu.
Mm.
Nilivyoitengeneza sasa ndo ugonjwa sasa, ndo kila siku ugonjwa unazidi kuibuka mpya. Alafu usiku nikilala hivi naota nyoka wanatembea mle ndani.
Mm. Yeah.
Asubuhi nikiamka kweli naweza nikakutana na nyoka wawili watatu.
Mm. Okay.
Yaani katika mazingira kabisa kawaida hivi ya macho kabisa naona wale nyoka.
Anaonekana.
Na wanaonekana kabisa.
Mm.
Hapo kwambia, nyoka hapa usiwaue, wewe aache tu.
Anakwambia hivyo.
Eh. Wewe waache.
Wako ndani.
Nje maeneo ya nje.
Ah, maeneo ya nje. Okay.
Waache tu.
Mm.
Nyoka waache inakuweje?
Yeah.
Sasa unakuta kama hivi mtu mwingine atapita kama ya hayupo na nyoka yule ni muwe anauliwa yule nyoka. Yaani yule nyoka akiuliwa ndani ya masaa mawili matatu naona tena wengine.
Yeah. Mm.
Unaona sasa akiua yule nyoka baada ya masaa mawili matatu naona tena nyoka wengine.
Yeah.
Yaani eneo lilikuwa na manyoka nyoka tu. Japo ndio kulikuwa na chaka lakini nyoka walikuwepo sana ni wanazunguka ile mazingira ya pale nyumbani wengi.
Mm. Yeah.
Alafu ndio yani naota usiku, yani muda mwingine naota kabisa nyoka yuko kwenye ile henga ya kitanda ile.
Yeah.
Naota Yaani nakuta kama yani najiona kama vile kama nimefumbua macho kabisa, mbona namuona kuna nyoka anapita kwenye ile henga.
Yeah. Yeah. Mm.
Unakuta sasa naamka naanza kuangalia.
Mm.
Yule nyoka kapotelea wapi simuoni. Lakini nikikaa baada ya muda niko nje, kama nikitoka nje, nikikaa baada ya muda naona nyoka.
Yeah.
Yaani hata mchana hata mchana ile nimesema nimelala hivi, utakuta naota hizo ndoto za hivyo.
Anapita. Mhm. Mm. Mm. Nyoka ambao unakuwa unawaona ukiwa uko macho, yani kwa mfano nje, inakuwa ni mbali na nyumbani,
Ni mazingira hapo nyumbani.
mazingira hapo nyumbani, ni wanakuwa ni aina tofauti tofauti, ni wa kijani.
Wa kijani.
Okay.
Nakuwa naona wale, afu ni wakubwa sasa, sio wale vinyoka vidogo vidogo.
Mm. Na unakuwa uwaui.
Siwaui.
Okay. Sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa najiuliza hizi ndoto mbona zinakuwa hivi? Namwambia mbona naota sana ndoto za manyoka manyoka, afu nikitoka naona hayo nyoka. Ambia hao nyoka wa watu waache hivyo hivyo jinsi walivyo wenyewe.
Mm.
Usije ukaua nyoka hapo ukapata matatizo mengine, waache hao nyoka zao.
Mhm.